Ni jinsi gani unaweza ukamwanza bwana wako, mume wako, mpenzi wako. Sio kila siku uanze wewe katika tendo la ndoa jamani. Sisi wanawake kila siku tumezoea, leo mume wangu kila siku akitaka tendo mimi ndo ananitafuta au ananiambia mke wangu nimekumisi sijui nini. Jamani, naomba tujifunze kuwaandaa wanaume zetu na kuwaanza. Sio kwamba sisi hatuna hisia. Unakuta mwanamke amebanwa kabisa na upwiru, lakini kumwanza mume wake anashindwa, sijui anaona aibu. Na ni wanawake wengi, sio wachache, ni wengi sana. Mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa naona kama ni malaya fulani hivi, tunamwambia bwanako mimi nimekumisi sijui, au labda mpo kitandani unaanza kumshikashika. Mimi nilikuwa nahisi kama umalaya fulani, lakini hapana. At least kwa wapenzi tunaweza tukasema ndiyo uwezi, kwa sababu ni mpenzi wako hamjaoana, lakini kwa wanandoa hilo swala ni la kawaida sana. Huwezi ukasema unamwogopa mume wako eti kumwanza kumwambia mimi nimekumisi, sijui leo nataka. Funguka, mimi nimekumisi mume wangu, mimi leo nimetingwa. Kwani kuna watu wanakuangalia? Hapana. Mume wako kwamba ndo ataenda kuambia watu kwamba mke wangu leo, kwanza atajisikia vizuri. Wanaume unajua wana vitu vya kipumbavu sana, anajisikia vizuri kwamba jamani, leo mke wangu amenianza, jamani, leo mke wangu ametaka hiki yeye mwenyewe bila kumtafuta mimi au kufanyaje. Andaa chumba kwanza siku hiyo, usimwambie chochote, unamfanyia kama surprise. Pika chakula mapema, oga, kuwa msafi, andaa chumba chako. Mtu ametoka kazini, unampokea, unampa chakula anakula, unasubiri ale tena. Tena sio unasubiri, wewe ndo unamwambia mume wangu, mimi leo nataka baba. Yaani kwa wanaume wengine, kuna rafiki yangu bwana alinichekesha sana, akaniambia bwana, mimi siwezi. Nikampa mbinu, nenda kamwambie mume wangu mimi na alikuwa wamekaa kama wiki. Unajua wanaume muda mwingine wanachoka. Sasa naona kila siku anakuanza, kila siku anakuanza, anachoka. Walikaa wiki nzima, mwanamke kumbe ametingwa bwana. Mimi nitafanyaje? Basi nichepuke. Nikamwambia kuchepuka sio dili. Sasa unachepuka mume wako amekunyima? Hapana. Unataka uanze wewe, kumwanza uwezi. Nenda leo kajiandae, mwambie mume wangu mimi nimekumisi, umsikie anasemaje. Na kweli akaenda akamweleza mume wake, na alikuja kunirudishia majibu kwamba mwanaume alishangaa sana na hakutegemea, kwa sababu wanawake wengi hatupogo hivyo. Yaani huwezi ukamwanza mwanaume tu eti mimi nimekumisi, au huwezi kuzungumza. Andaa chumba vizuri, pika chakula vizuri. Siku hiyo kama wewe unavaa nguo za ovyo ovyo, uenda unapiga vitenge au unapiga majeje, siku hiyo tembea na kanga. Siwezi kumwambia tembea na kanga, zunguka na kanga. Mwanaume anapata vishawishi kwamba hapa. Na kama umezoea kulala na nguo, jamani, maana wanawake wengi tunalala na nguo. Unalalaje na nguo mwanandoa? Nyie ndo ambao hamuwezi kudumu na ndoa, kwa sababu mafundisho ya ndoa unapewa kabisa, usilale na nguo hata moja. Ah, mimi siwezi kulala bila nguo, sijui ni unamwonea aibu nani? Huyo mtu unalala naye unaamka naye, huwezi kumwambia lala uchi uone kama hujaguswa. Maana kuzungumza, huenda mtu zungumza kwa vitendo, hata kama kitanda ni kikubwa. Ndio maana mmeambiwa mchongeshe vitanda vidogo vya hata 4 kwa 6, mnabanana kiasi kwamba mtu hata akigeuka anakutana mwenzie. Sio mnachongesha likitanda likubwa mtu mpaka akakuguse, sio leo. Ah, ah, hapana jamani, tujifunze kuanza wenza wetu. Hicho ni kichochezi kikubwa sana cha mapenzi, na mwanaume anapenda. Yaani vitu vichache sana tunakosea sisi wanawake. Kila kitu zawadi unataka mwanaume akuletee, wewe huwezi kununua zawadi. Mwanaume ametingwa na kitu kidogo, labda ana shida hata na 1,000 unashindwa kumpa, eti kwa sababu majukumu yote yameandikiwa yeye. Ah, mimi kila kitu atakiwa anipe yeye. Ah, mimi siwezi ku... Ah, ah. Maisha ni kusaidiana. Umeombwa hela, msaidie kama unayo. Zawadi siku umeona umepita, labda umeona kisaa, umeona tisheti zuri, umeona hata boksa, unamchukulia mume wako. Hayo ndo mapenzi, sio kila siku uletewe wewe, kila siku uletewe wewe, mwenzio anachoka. Ndo anatoka huko nje wanakutana na wanawake.
Maana huko nje kuna wanawake wanajua kuhudumia, yaani kama wamepitia kwenye mafunzo vile. Mwenzio hata bafuni mwenzio anambeba, lakini ndugu yangu huko nje mwenzio ananunuliwa hadi box, lakini hata box hujainunua. Unataka ile hela akikupa ndo ukamnunulie box. Ah, tafuta hela yako mnunulie box. Mume wangu leo nimekuletea zawadi hii. Nunua hata huwezi kununua boxer. Jamani, kuna chocolate za 500. Mume wangu leo nimekuletea labda chocolate. Tafuta kitu ambacho mume wako anakipenda sana, kwamba hiki mume wangu kila siku namkuta nacho, jaribu kumnunulia. Sio kila siku ununuliwe wewe, yaani kila kitu uanze wewe, hapana. Siku mume wako hana, jaribu kutafuta. Kuwa hata na kibiashara, mume wako akikwama unamsaidia. Hicho tunakataa kwamba kila kitu mwanamke unataka ufanyiwe, ndo hapo bwana wako amekufa, ndo tunakuja kuachwa vibaya, tunakuwa masingomaza, hatueleweki. Mwisho wa siku naishia kudanga, kwa sababu kila kitu nimezoeshwa na mume wangu. Huna biashara, huna nini, kila kitu unamtegemea mwanaume, yaani mpaka tendo la ndoa unamtegemea mwanaume kweli? Jamani, tuelimike. Kuna vitu vya kufanya mwanaume, kuna vitu vya kufanya wewe mwanamke, kuna vitu vya kusaidiana. Tusaidiane hata kwenye tendo la ndoa, tusaidiane. Usijue tu kuanza pale ndo unajifanya unabinuka au unabinjuka. Ah, muanze siku hiyo ndo ubinjuke vizuri. Mwanaume unakuta hata kitu hajai kufanyia siku hiyo anafanya, unashtuka, mbona mapenzi hajai nionyesha? Kwa sababu ameona mke wangu kumbe naye ananipenda. Kila siku unaanzwa jamani, staili zile zile, mwanaume anakupa staili zile zile, kwa sababu kila siku anakuanza, anaona kama hapendi sasa. Kila siku yeye anakuanza, ina maana wewe huna hisia naye. Maana kitu kama hicho, ina maana mtu unakuwa huna hisia naye. Kila siku anakuanza, ina maana yeye ndo ana hisia na wewe, wewe huna hisia naye. Lakini akiona siku umejitoa, mume wangu nimekumisi, sijui nini na nini, unakuta anakuonyesha mapenzi ambayo hata hujaionyeshwa, unashtuka. Ni jinsi gani unaweza ukamwanza bwana wako, mume wako, mpenzi wako. Sio kila siku uanze wewe katika tendo la ndoa. Jamani, sisi wanawake kila siku tumezoea, leo mume wangu kila siku akitaka tendo mimi ndo ananitafuta au ananiambia mke wangu nimekumisi, sijui nini. Jamani, naomba tujifunze kuwaandaa wanaume zetu na kuwaanza. Sio kwamba sisi hatuna hisia. Unakuta mwanamke amebanwa kabisa na upwiru, lakini kumwanza mume wake anashindwa, sijui anaona aibu. Na ni wanawake wengi, sio wachache, ni wengi sana. Mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa naona kama ni malaya fulani hivi, tunamwambia bwanako mimi nimekumisi sijui, au labda mpo kitandani unaanza kumshikashika. Mimi nilikuwa nahisi kama umalaya fulani, lakini hapana. At least kwa wapenzi tunaweza tukasema ndiyo uwezi, kwa sababu ni mpenzi wako hamjaoana, lakini kwa wanandoa hilo swala ni la kawaida sana. Huwezi ukasema unamuogopa mume wako eti kumwanza kumwambia mimi nimekumisi, sijui leo nataka. Funguka, mimi nimekumisi mume wangu, mimi leo nimetingwa. Kwani kuna watu wanakuangalia? Hapana. Mume wako kwamba ndo ataenda kuambia watu kwamba mke wangu leo, kwanza atajisikia vizuri. Wanaume unajua wana vitu vya kipumbavu sana, anajisikia vizuri kwamba jamani, leo mke wangu amenianza, jamani, leo mke wangu ametaka hiki yeye mwenyewe bila kumtafuta mimi au kufanyaje. Andaa chumba kwanza siku hiyo, usimwambie chochote, unamfanyia kama surprise. Pika chakula mapema, oga, kuwa msafi, andaa chumba chako. Mtu ametoka kazini, unampokea, unampa chakula anakula, unasubiri ale tena. Tena sio unasubiri, wewe ndo unamwambia mume wangu, mimi leo nataka baba. Yaani kwa wanaume wengine, kuna rafiki yangu bwana alinichekesha sana, akaniambia bwana, mimi siwezi. Nikampa mbinu, nenda kamwambie mume wangu mimi na alikuwa wamekaa kama wiki. Unajua wanaume muda mwingine wanachoka. Sasa naona kila siku anakuanza, kila siku anakuanza, anachoka. Walikaa wiki nzima, mwanamke kumbe ametingwa bwana. Mimi nitafanyaje? Basi nichepuke. Nikamwambia kuchepuka sio dili. Sasa unachepuka mume wako amekunyima? Hapana. Unataka uanze wewe, kumwanza uwezi. Nenda leo kajiandae, mwambie mume wangu mimi nimekumisi, umsikie anasemaje. Na kweli akaenda akamueleza mume wake, na alikuja kunirudishia majibu kwamba mwanaume alishangaa sana na hakutegemea, kwa sababu wanawake wengi hatupogo hivyo. Yaani huwezi ukamwanza mwanaume tu eti mimi nimekumisi, au huwezi kuzungumza. Andaa chumba vizuri, pika chakula vizuri, Siku hiyo kama wewe unavaa nguo za ovyo ovyo, uenda unapiga vitenge au unapiga majeje, siku hiyo tembea na kanga. Siwezi kumwambia tembea na kanga, zunguka na kanga. Mwanaume anapata vishawishi kwamba "Hapa." Na kama umezoea kulala na nguo, jamani, maana wanawake wengi tunalala na nguo. Unalalaje na nguo mwanandoa? Nyie ndo ambao hamuwezi kudumu na ndoa, kwa sababu mafundisho ya ndoa unapewa kabisa, usilale na nguo hata moja. Ah, mimi siwezi kulala bila nguo, sijui ni unamwonea aibu nani? Huyo mtu unalala naye unaamka naye, huwezi kumwambia lala uchi uone kama hujaguswa. Maana kuzungumza, huenda mtu zungumza kwa vitendo, hata kama kitanda ni kikubwa. Ndio maana mmeambiwa mchongeshe vitanda vidogo vya hata 4 kwa 6, mnabanana kiasi kwamba mtu hata akigeuka anakutana mwenzie. Sio mnachongesha likitanda likubwa mtu mpaka akakuguse, sio leo. Ah, ah, hapana jamani, tujifunze kuanza wenza wetu. Hicho ni kichochezi kikubwa sana cha mapenzi, na mwanaume anapenda. Yaani vitu vichache sana tunakosea sisi wanawake. Kila kitu zawadi unataka mwanaume akuletee, wewe huwezi kununua zawadi. Mwanaume ametingwa na kitu kidogo, labda ana shida hata na 1,000 unashindwa kumpa, eti kwa sababu majukumu yote yameandikiwa yeye. Ah, mimi kila kitu atakiwa anipe yeye. Ah, mimi siwezi ku... ah, ah. Maisha ni kusaidiana. Umeombwa hela, msaidie kama unayo. Zawadi siku umeona umepita, labda umeona kisaa, umeona tisheti zuri, umeona hata boksa, unamchukulia mume wako. Hayo ndo mapenzi, sio kila siku uletewe wewe, kila siku uletewe wewe, mwenzio anachoka. Ndo wanatoka huko nje wanakutana na wanawake, maana huko nje kuna wanawake wanajua kuhudumia, yaani kama wamepitia kwenye mafunzo vile. Mwenzio hata bafuni mwenzio anambeba, lakini ndugu yangu huko nje mwenzio ananunuliwa hadi box, lakini hata box hujainunua. Unataka ile hela akikupa ndo ukamnunulie box. Ah, tafuta hela yako mnunulie boxer. Mume wangu, leo nimekuletea zawadi hii. Nunua hata huwezi kununua boxer. Jamani, kuna chocolate za 500. Mume wangu, leo nimekuletea labda chocolate. Tafuta kitu ambacho mume wako anakipenda sana, kwamba hiki mume wangu kila siku namkuta nacho, jaribu kumnunulia. Sio kila siku ununuliwe wewe, yaani kila kitu uanzwe wewe, hapana. Siku mume wako hana, jaribu kutafuta. Kuwa hata na kibiashara, mume wako akikwama unamsaidia. Hicho tunakataa kwamba kila kitu mwanamke unataka ufanyiwe, ndo hapo bwana wako amekufa, ndo tunakuja kuachwa vibaya, tunakuwa masingomaza, hatueleweki. Mwisho wa siku naishia kudanga, kwa sababu kila kitu nimezoeshwa na mume wangu. Huna biashara, huna nini, kila kitu unamtegemea mwanaume, yaani mpaka tendo la ndoa unamtegemea mwanaume kweli? Jamani, tuelimike. Kuna vitu vya kufanya mwanaume, kuna vitu vya kufanya wewe mwanamke, kuna vitu vya kusaidiana. Tusaidiane hata kwenye tendo la ndoa, tusaidiane. Usijue tu kuanzwa pale ndo unajifanya unabinuka au unabinjuka. Ah, muanze siku hiyo ndo ubinjuke vizuri. Mwanaume unakuta hata kitu hajai kufanyia siku hiyo anafanya, unashtuka, mbona mapenzi hajai nionyesha? Kwa sababu ameona mke wangu kumbe naye ananipenda. Kila siku unaanzwa jamani, staili zile zile, mwanaume anakupa staili zile zile, kwa sababu kila siku anakuanza, anaona kama hapendi sasa. Kila siku yeye anakuanza, ina maana wewe huna hisia naye. Maana kitu kama hicho, ina maana mtu unakuwa huna hisia naye. Kila siku anakuanza, ina maana yeye ndo ana hisia nawe, wewe huna hisia naye. Lakini akiona siku umejitoa, mume wangu nimekumisi, sijui nini na nini, unakuta anakuonyesha mapenzi ambayo hata hujaionyeshwa, unashtuka.